Lile lile moja la kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kufikia malengo ya wananchi wote kuwa na bima ya afya, Universal Health Coverage. Na tulidhani sisi kama taasisi tunapaswa kufanya jambo, na tulianza mchakato huu ili kuweza kuyafikia yale makundi makubwa mawili ambayo tulidhani yameachwa pembeni kidogo. Kundi la kwanza likiwa ni watu wazima, kwa maana ya wazee kuanzia miaka 61 kwenda juu, na kwa maana hiyo tuliona ni vyema tukaja na product moja kubwa inaitwa J Senior. Ni imani yetu kwamba kwa kutumia product hii tutaweza kuwafikia wazee katika taifa letu la Tanzania. Product hii itawasaidia kufanya uchunguzi wa kiafya kwa ajili ya miili yao, lakini pia usimamizi wa mtindo wa maisha, lifestyle management programs. Na tutakuwa na club kadhaa kwa ajili ya kuwasaidia wazee kuweza kufikia malengo hayo. Lakini pia kulikuwa na kundi la umri wa watoto kuanzia miaka 0 pale wanapozaliwa mpaka miaka 17, ambapo ilikuwa ni lazima kwanza wawe na dependents, kwa maana kwamba wawe na mtu mzima ili na yeye aweze kuingia kwenye coverage. Na sisi tulilitazama kisayansi kabisa na kupitia na kuona kwamba inawezekana likafanyika kuwa na kundi hili ambalo product yake tumeita J Junior, J Care Junior, na bidhaa hii ni kwa ajili ya mtoto pekee bila kuwa na wategemezi au wazazi au walezi, na itakuwa na manufaa mengi mazuri kama vile tohara, magonjwa ambayo mtoto amezaliwa nayo, magonjwa kama ya tundu kwenye moyo, sickle cell na kadhalika. Hivyo basi, kama mkurugenzi mkuu, kama mfanyakazi wa taasisi ya Jubilee Health, tunajivunia sana na kusema sisi ni kampuni ya bima ya afya ya kwanza katika sekta binafsi kuwa na bidhaa za aina hii sokoni. Naomba tujipigie makofi sote. Ni imani yetu, ni imani yangu kwamba bidhaa hizi zimekuja sokoni kwa wakati mwafaka ili kuja kutatua tatizo kubwa kwa Watanzania wengi ambao walikuwa na uhitaji mkubwa kwenye jamii yetu, hasa kwenye bima ya afya. Tuna imani ya kuwa na bidhaa hizi zinaenda kutatua changamoto kadha wa kadha katika jamii yetu katika sekta ya bima ya afya, na pia kupitia huduma hizi mpya kwa haya makundi maalum ambayo yalikuwa yamesahaulika. Ni imani yangu kwamba kwa mwendo huu tutaendelea kuunga jitihada mkono serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kufikia ile ajenda ambayo tunaiendea sasa, ajenda muhimu ya bima ya afya kwa wote. Nimalize kwa kusema sisi kama Jubilee Health Insurance tunaahidi kuendelea kusikiliza maoni ya wateja wetu sokoni na kuboresha bidhaa, huduma zetu kwa kuzingatia ubora na huduma bora kwa wateja wetu siku zote. Maana hata product hizi mbili tulipeleka masikio yetu sokoni, tukasikiliza, na kulikuwa na mapendekezo mengi kutoka kwa intermediaries ambazo tunafanya nao kazi, wakiwa wanasema tunahitaji product ya namna hii ili tukauze sokoni na itapokelewa vizuri. Ni imani yangu kwamba product hizi zitaenda kupokelewa na zitakuwa na manufaa si tu kwa taasisi yetu, lakini bali kwa Watanzania kwa ujumla. Mwisho, na si kwa umuhimu sana, lakini ni vyema nikaitambulisha timu ambayo nafanya nayo kazi. Siwezi kuwatambulisha wote, lakini at least senior management team na kiongozi wetu kwa maana director yuko hapa. Ni vyema basi nikaitambulisha kwanza hiyo timu, alafu nikampa nafasi kidogo bosi wangu naye akazungumza maneno machache, atusalimie tu, alafu tukaendelea na tafrija yetu.
Junior ni kigezo cha umri. Product hii ina benefit kuu tano. Benefit ya kwanza inaitwa inpatient benefit ambayo ni huduma ya kulazwa. Benefit ya pili inaitwa outpatient benefit, ni huduma ya kutwa. Benefit ya tatu ni dental benefit ambayo ni huduma ya meno.
Benefit ya nne ni optical benefit ambayo ni huduma ya macho, na benefit ya mwisho ni funeral expense au last expense, tunasema ni mkono wa pole. Katika benefit hizi zote tano, benefit ya lazima mteja kuwa nayo ni benefit ya kulazwa. Hizi benefit nyingine zilizobakia unaweza mteja kuchagua mwenyewe uwe nazo au ziache kulingana na mahitaji ya mteja. Tuliona pia ukiachana kuwa na benefit tu hizo tano, tuliamua tuweke additional benefit nyingine za ziada, ambao benefit ya kwanza tunasema ni congenital benefit. Hiyo ni benefit ambayo itamwezesha mteja kupata huduma pale ambapo amepata mtoto amezaliwa alafu kuna kasoro mbalimbali. Kama alivyosema CEO wetu, magonjwa kama sickle cell, matundu kwenye moyo, kichwa kujaa maji na magonjwa kama hayo. Additional benefit nyingine ni external appliances. Watoto wataweza kupatiwa external appliances au vifaa tiba kama vile vifaa vya kuweza kusikilizia, wanaweza kupata magongo, miguu ya bandia na vifaa vingine kama hivyo. Additional benefit nyingine ni tohara kwa mtoto wa kiume, na ya mwisho ni kuwezesha wenyewe kupata uchunguzi wa afya kwa kila mwaka. Katika hiyo bima inaweza kumpa mteja uhuru wa kuchagua kuwa katika kategori tano tofauti, ambazo kategori hizo ni Premier, Advance, Executive, Royal na Classic. Katika hizi benefits au hizo plani zina limit tofauti tofauti, ambapo kwa inpatient kunakuwa kuna limit kati ya milioni 20 mpaka milioni 150. Outpatient kunakuwa na limit ya milioni 1,200,000 mpaka shilingi milioni 3. Optical na dental limiti zake ni kuanzia shilingi 200,000 mpaka shilingi 800,000. Last expense inaanza kuanzia shilingi milioni 1,200,000 mpaka milioni 2,500,000. Katika zile benefit za ziada tuna ile ya congenital, limiti yake itakuwa kuanzia shilingi milioni 3 mpaka shilingi milioni 7,500,000, na medical checkups itakuwa katika kategori tatu: executive, royal na classy, ambayo limiti yake itakuwa kuanzia shilingi 100,000 mpaka shilingi 300,000, pamoja na circumcision itakuwa limiti yake kuanzia shilingi 150,000 mpaka 350,000. Na hiyo ndiyo product ya watoto kutoka Jubilee Health Insurance.